Nyingi, hawalipi ushuru, hawalipi chochote na wanaumiza watu wetu na pombe mbaya. So I agree with you, and already we have taken the necessary steps to deal with matters of illegal brews and uncertified products that are damaging the lives of our young people and the people of Kenya. Nakubaliana na wewe vile vile mambo ya kupigana na ufisadi, na ndio sababu nilichukua hatua yangu ya kwanza kusema we must not interfere with the judiciary and we must give the judiciary the space ya kukabiliana na jukumu yao ya kuhakikisha kwamba wanaamua vizuri, hasa katika vita ya ufisadi. Na ndio sababu vile vile nimesema institution ya police wawe na pesa zao, waweze kupigana na ufisadi bila ya kuulizwa maswali ama kuuliza ruhusa kwa mtu yeyote. DCI sasa wako na pesa zao, wanaweza kufanya investigation without any intimidation from anybody and without asking for any permission from anybody and without have the resources to make sure that we fight corruption, and that is why as a government we believe in building the institutions that will help us fight corruption and that will help us make this country a country governed on the basis of the rule of law. Hapo ndio tuko. Asante sana pia askofu kwa kunisaidia hawa mahasla wanangoja Hustlers Fund, wajue ya kwamba hiyo Hustler Fund sio ya kununua nyama ya kukula, ni ya kufanya biashara. Si tumekubaliana hapo? Ungesaidia mimi tena Bishop kuambia wakipata hii Hustler Fund wafanye biashara, walipe ushuru, na pia nikusaidie pia wakuje kanisani watoe sadaka. Si ndio? Na askofu amesema na waongeze fungu la kumi. So sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kuonana na nyinyi. Pongezi kwa mambo yale mengine yote. County Assembly ya Baringo, nyinyi ni mashujaa wetu na tutapata nafasi ya kuongea. Mauna Rais, amwae alen kongoi mising biikab Baringo, amakwa kit age tugul nemie, akoset, akobor, akosom saet.